Ah, Ndugu mtazamaji wa Ujue Mtaa Wako TV Online, kwa jina anaitwa Kevin Libawa, ni program manager wa Ujue Mtaa Wako TV Online. Leo tumebahatika kutembelewa na CEO wa Ujue Mtaa Wako Online TV, mkurugenzi Bwana Frenki, naye tunaona awape salamu za Christmas na mwaka mpya, kwa sababu ndio tunaofunga mwaka hivi, ili atuambie ni mafanikio gani tuliyopata mwaka huu tangu tuanzishe online TV yetu na nini malengo yake ya 2025 tunavyoanza Januari. Karibu sana mkurugenzi CEO wa Ujue Mtaa Wako Online TV.
Asante sana, asante sana program manager Bwana Calvin Libawa. Kama alivyonitambulisha kwa majina, anaitwa Mcfrank.mtumishi wa Mungu, ni CEO wa Ujue Mtaa Wako TV Online. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kiukweli kwamba hii TV tumeanzisha toka tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Kwa hiyo bado ni wachanga, lakini tumepata mafanikio makubwa sana kwa muda mchache. Tumeripoti habari nyingi kwa sababu ishu yetu kubwa tulikuwa tunataka wananchi hata wenye wa hali ya chini waweze kupata habari za mtaani kwao. Sisi tunadili na habari za mitaani tu, mitaani kwetu. Kwa mfano kipindi cha mafuriko tumeripoti sehemu nyingi na kelele zetu ziliwawezesha wahusika kuja kufanya marekebisho kwa wakati. Ukianzia hii barabara kuanzia TANESCO kuelekea Kivule ilikuwa barabara mbovu, karavati ilivunjika, lakini kwa ajili ya TV yetu na kelele tulizopiga, wahusika madiwani walifika eneo la tukio, na sisi tu ndio tuliokuwa tunaripoti hayo mafuriko kwa eneo la kwetu, na walitusaidia kiukweli. Serikali ilisikia na ikasaidia, ilijenga hizo barabara, makaravati na mambo sasa hivi yanaenda fresh. Kama ulivyosema mafanikio ndo hayo, kwa tulifikisha habari kwa wananchi na tulipiga kelele, hizo kelele zikawafikia wahusika, wakaja wakarekebisha. Na kwa mwaka 2025 sasa ndo tumejipanga vizuri kabisa, kwa sababu wakati tunaanza, wewe mwenyewe unakumbuka, tunatoa zile ripoti tulikuwa tunakuwa wawili, lakini sasa hivi tumebahatika kupata vijana tupo kama saba hivi. Lakini pia pamoja na kudili na hii TV, pia tuna biashara zetu zingine, tunadili na mambo ya muziki, music. Tunasherehesha kwenye maharusi, yani tunafanya MC, tunafanya mziki, tuna mameti wa kuonyesha onyesha show, lakini vyote hivyo vipo kwenye nini, kwenye kampuni yetu ya hiyo TV Ujue Mtaa Wako. Kitu kingine ambacho tumekianda, tuna plani kukifanya kwenye Januari au mwezi wa pili, kwa sababu sisi tunadili na mambo ya entertainment, tunataka tufanye DJs competition, yani ma DJ wote wanaotokea Temeke wote tunataka tuwakusanye pamoja tuweze kuongea, tuelekezane, kwa sababu ma DJ wengi wao wanajua ni kupandisha nyimbo, kuscratch, kuweka high pitch, kitu ambacho sicho, kiasi kwamba kazi ya DJ inachukuliwa kama ni kazi ndogo, wakati DJ ni kazi kubwa. Kuna watu wanalipa mpaka milioni 3 anapofanya kwa siku.
Labda hapo nikuulize kitu CEO, wewe katika kampuni yako pia una ma DJ, una ma MC, una ma sound engineer katika shindano hilo, na ma DJs wako nao watakuwepo, ma MC wako pia watakuwepo na wote watakuwepo.
Kiukweli ma MC wenzangu wao watakuwa ndo maasesa, watakuwa wasimamizi wakuu wa hayo mashindano, ndo watakuwa makamisa labda niseme, kwa sababu wao ndo wanaojua kwa tunapofika kwenye sherehe tunatakiwa tuwe vipi na vipi na vipi. Kuna ma DJ anakuja kwenye sherehe ndio anapiga mziki vizuri, lakini appearance yake inakuwa poor kiasi kwamba ikitokea simu bahati mbaya tu imepotea tu simu, mtu wa kwanza anaanza kumjaji nani? Wanakuwa na wasiwasi na DJ. Kwa hiyo nataka nitoe hilo somo, vijana waelewe, wajue kuwa kazi ya DJ ni kazi kubwa.
Yaani hapo unaongelea usmart wa DJ, smart.
Usmart, yeah, appearance, usmart. Yeah, naona manager unanielewa hapo, unanielewa hapo.
Na kingine unadili pia na entertainment, yani kwa kifupi unajuana na wanamuziki wengi, waigizaji, sanaa kiujumla. Tutegemee tu upande wa ma DJs au na labda kuandaa matamasha kama unavyofanyaga?
Katika matamasha nitakayoandaa kwa mwaka ujao, Mungu akitujalia, nataka nianze kwanza hiyo ya ma DJs ili niwaelekeze Tuelekezane, yani tujuzane kwa tunapokuwa kazini tunatakiwa tuwe hivi na hivi na hivi na hivi, alafu tuone na kuwaelekeza kwa anatakiwa kila anapofika au anabadilika kutokana na hadhira anayoiona. Sio tumepewa kazi ya kiserikali, tupo na wabunge, tunaenda kupiga singeli, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo nataka kuwatanua kifikra, kujua kufanya kazi kutokana na mazingira. Baada ya hapo nitajaribu kuwaorganize wasanii wengi, waigizaji, nafahamiana nao, tutakaa tunataka tuiboreshe hii tasnia ya entertainment, lakini pia tutaandaa pambano la ngumi, maana nisikia huku Uswahilini kuna mabondia wapo wengi sana nini na nini, ndio hivyo yani.
Labda hiyo program itaishia Temeke peke yake au na mikoani utaendelea kupanuka au unaangalia vijana wa Temeke?
Kama nilivyokuambia kuwa programu yetu inadili na mitaa. Kwa hiyo tunavyoongelea mtaa, sio mtaa wa Lumo tu, tunaweza tukatokea Makete huko, Bukoba, Mwanza, Arusha huko. Yaani sisi tunadili na habari za mtaani. Ndio maana kipindi kinaitwa Ujue Mtaa Wako. Ujue Mtaa Wako.
Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ujue Mtaa Wako Online TV, kama ulivyomsikia CEO hapo mipango yake ya mwaka ujao 2025 na nini kilichofanikiwa zaidi mwaka huu hapa mpaka tunaumaliza. Tuwatakie tu heri ya Christmas, na mwaka mpya.
Ya Christmas na mwaka mpya.
Kwa maelezo zaidi unaweza ukatafuta kwa namba ya simu 0715 52 04 72. Kama una changamoto yoyote mtaani kwako, una jambo kubwa sana, kero inasumbua mtaani kwetu, basi tucheki kwenye hiyo namba. Tupo fasta sana, yani muda mfupi.
Au wanaingia moja kwa moja YouTube, wakishaandika Mcfrank.mtumishi wa Mungu watapata hizo habari. Msituletee kero tu, hata yale mazuri yaliyopo mtaani kwenu tunayataka sisi, tunataka tuwajuze, kwa sababu tunajua tunakoishi sio kuna kero tu, hata vitu vizuri
Ya, umemsikiliza ndugu mtazamaji, sio mabaya tu waliofanya kiongozi wako, kuna mazuri pia atakuwa ameyafanya. Basi unataka kumpongeza kiongozi wako, mwenyekiti, iwe mjumbe, iwe nani, diwani, basi utatucheki sisi tunakuja, sababu usafiri sio shida kwetu, na sisi kazi yetu kubwa ni kukava habari chap, tunakufikia hapo mtaani kwetu, tunalimaliza hilo swala.
diwani, rais wa nchi, tunakuja muda wowote ule.
Asanteni sana, tuwatakieni siku njema, Christmas njema, mwaka mpya mwema, tukutane mwaka ujao.
Bye.
Hatuna nini.